Yesu, asante. Asante Mungu wangu. Asante Mungu kwa sababu ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Baba, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya jina lako. Tumekusanyika Mungu mahali hapa kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Baba, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu ya yote uliyoyatenda katika maisha yetu. Maana umekuwa Ebeneza katika maisha yetu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya afya uliyotupa. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetulinda katika safari. Baba, umetukusanya mahali hapa tena kwa kusudi lako. Yesu, ninasema asante. Ninakurudishia sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Wote tuseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sijasikia sauti, sijasikia sauti nzuri.
Amen.
Yehova, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Mungu awabariki sana.
Amina.
Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie karibu sana. Mshike mkono na mwingine tena, mwambie karibu ibadani. Nani kama wewe?
Amen.
Yehova, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Yehova, nani kama wewe? Jehova, Jehova, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Jehova, Jehova, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe? Jehova, nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Sasa leo nilikusudia tufanye ibada ya shukrani. Nakumbuka niliwaambia,
Amina.
lakini nilisikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya safari ndefu aliyonitoa.
Amina.
Sijajua wewe.
Amina Baba. Amen.
Nilisikia tu kumshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali amenitoa mimi na familia yangu pa kuja kufika mahali hapa. Haikuwa rahisi.
Amina.
Haikuwa rahisi. Kuna mambo ambayo tumekutana nayo, bila mkono wa Mungu tungevunjika moyo, tungekata tamaa na tungerudi nyuma. Leo natamani nimshukuru Mungu kipekee na kumrudishia sifa na utukufu.
Amen.
Amina.
Sijajua na wewe kama umekaa kwenye mkao wa kumshukuru Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Yes. Amen. Yes.
Kuna jambo Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Ndio, ndio.
Amina.
Hebu ulize jirani yako. Wewe unakumbuka nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Mambo mengi sana.
Jamani, naomba niseme, bila Mungu kunishika mkono, bila Mungu kuishika mkono familia yangu, hapa tusingefika. Wengi mmenifahamu hivi karibuni. Wakati naanza kazi ya Mungu, Mungu alinitoa, nilikuwa nafundisha chuo cha utalii. Akaniambia acha kazi, nenda kanitumikie. Tena akaniambia nenda kanitumikie vijijini. Kipindi hicho nikaanza kutumwa kwenda vijiji nisivyovifahamu. Unaenda tu, Mungu amekuelekeza kwamba nenda mahali fulani, halafu kafike kafanye yote ninayokuagiza. Mahali pengine tulikuwa tunafukuzwa, mnaenda mnalala milimani. Lakini baadaye nataka kuanzisha familia. Kipindi hicho nilipotaka kuanzisha familia, Mungu akaniambia utakapoingia kwenye ndoa sitakupa mtoto kwanza kabla mapema, kwa sababu utapita kwenye mapito magumu ya kiuchumi. Nani ananielewa?
Amina.
Nikamwambia na mchumba wangu kipindi hicho, Nikamwambia tutakapoingia kwenye ndoa, Mungu ananiambia hatutapata mtoto kwanza, kwa sababu Mungu ana mpango wa kutupitisha kwenye mapito ya kiuchumi. Tukakubaliana na hiyo hali, tukaendelea kumwomba Mungu huku tukimwamini. Niliposimama mahali hapa ni sehemu ya 9 kupachunga. Kwa safari nilikotoka huko haikuwa rahisi. Amen.
Amina.
Na bado tunaendelea, na bado tunaendelea.
Amen.
Amen.
Sasa hivi naona Mungu alishaanza kutufanyia mteremko sana kwenye kila kitu kinachokuja anakileta na majibu yake. Kipindi cha zamani mambo hayakuwa na majibu. Hakuna siku moja nikamrudia Mungu nikamuuliza, kwa nini Mungu uliamua kunipitisha kwenye mapito yote haya? Mungu akaniambia, nilikuwa nakupa ushuhuda kwa ajili ya kuwajenga watu wengine. Siku moja nikakutana na mtumishi mmoja wa Mungu amekata tamaa, anataka kuacha kazi ya Mungu. Nikamegea tu kidogo ushuhuda yale niliyoyapitia. Akasema, ha, kumbe mimi sasa niko vizuri tu. Akasema mimi naendelea hata sina tatizo lolote. Nikamuuliza, unataka kukata tamaa wewe? Mimi sivunjiki moyo na ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Disconnected.
Nakumbuka kuna kipindi niliwahi kupata ufunuo wa wimbo. Nilikuwa napita kwenye mapito magumu. Tulikuwa Mwanza kipindi hicho, tulikuwa na kanisa alafu kanisa likasambaa. Tukabaki na watoto watatu. Tukaabudu na wale watoto. Unajua pale Mwanza nimechunga makanisa mawili na yote yapo yanaendelea. Yaani mnaanza kukusanya watu mpaka kanisa linakuwa, mpaka mnaweka jengo na bado yote yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa lile kanisa lile la pili, lile la kwanza halikunipa mapito sana. Na unajua kazi ya Mungu unapoenda mahali fulani hapafanani na kule unapo. Yaani ukitoka mahali hapa unaenda sehemu nyingine hapafanani.
Connected.
Kila sehemu huwa ina taratibu zake kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Niondolee huo mzigo. Lile kanisa lile la kwanza lilolichunga Mwanza halikunipa taabu sana, kwa sababu lenyewe ndani ya miezi 6 tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye waumini 100. Tukawa na mambo mengi, yani tukawa na vitu vingi kuliko kawaida. Mi kazi kubwa ikabaki ni maombezi. Baada ya kutoka pale nikapelekwa ile kanisa la pili Mwanza. Oh. Tukalianza vizuri, nakumbuka tukalianza vizuri sana. Maana mtu wa kwanza kumwombea, nimeenda kule kushuhudia ili nipate watu tuanze kazi ya Mungu, alikuwa mwasilika. Yule baba alikuwa ameachwa, mke wake alikuwa amefariki kwa sababu ya HIV. Na yeye akaanza kuugua mpaka akawa kitandani. Ila kabla hajaugua mpaka kuwa kitandani akawa ameoa mke mwingine. Yule mke baada ya kuja kugundua kwamba mume wake huyu aliyemuoa sasa kumbe ni mwathirika, akaamua kuondoka na watoto. Ameondoka na watoto akamwacha anaumwa. Kwa hiyo tumemkuta sisi akiwa anasimamiwa, anasaidiwa na majirani. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nimekuja huku kuanzisha huduma, nimekuja kuanzisha kanisa. Wakaniambia wewe mchungaji mdogo mdogo hivi, twende hapa kama unajidai mchungaji. Tukaenda. Nikapeleka kwa yule mgonjwa. Mungu akawa mwaminifu, akamuinua na akamponya kabisa. Akanichukua akanipeleka yule mgonjwa mwenyewe kwa jirani yake. Jirani yake alikuwa ameandikiwa operation ya magoti. Alikuwa hawezi kutembea vizuri mpaka afanyiwe operation. Tukaomba, Mungu akamsaidia. Nikapewa na viti 14 mahali pale. Nikapewa na eneo la kuanzia huduma.
Nikafurahi sana, maana toka kipindi hicho sehemu nyingi nilikochunga makanisa sikuwahi kukutana na changamoto ambayo niliwahi kukutana nayo kwenye hilo kanisa. Mara ya kwanza Mungu alikuwa ananipeleka tu, unaenda vizuri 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 vizuri, lakini nilipofika hapo nafikiri Mungu akaamua kunipa PhD ya kuchunga makanisa.
Amen.
Amen.
Nilijifunza vitu vingi ambavyo sikuwahi kuvijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Basi tukaanza kanisa, tukaendelea. Ndani ya miezi miwili hata kwaya tu ya kanisa ikawa na watu 24 na wanasale.
Amen.
Tukawa na vyombo, tukawa tuko vizuri kweli. Baadaye lile kanisa likaja likasambaa mbele ya macho yangu. Watu wote wanaondoka, wanagawana hadi vitabu vya tenzi. Na watu waliotoa vitu wanapeleka makanisa mengine. Watu wakawa wanakuja mpaka kuja kukagua kwenye nyumba ya mchungaji kwamba mimi nilitoa hiki sufuria, unaambia basi chukua. Mimi nilitoa hiki kisahani, chukua. Mpaka wakawa wanachukua na mengine ambao hawakuwahi kuyatoa, ulionunua wewe mwenyewe. Mama anataka kuwazuia, anamwambia waache wachukue, Mungu ataleta mengine. Wanaingia hadi chumbani kwenda kutafuta vyombo walivyowahi kutoa sadaka. Kwenye kipindi hicho, unakumbuka Yesu aliposema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Maanake alipitia kwenye kipindi ambacho hamuoni Baba kwenye maisha yake. Kwenye hicho kipindi nikawa nikimuita Mungu kama haitiki. Kila unachokiomba hakiendi. Alafu unajua ukipita kwenye kipindi cha kujaribiwa huwa hakuna rafiki. Sijui kama naongea na watu sahihi.
Amina baba, amina.
Amina.
Kama haya hayajawahi kukutokea, yatunze kama kumbukumbu. Yatunze kama kumbukumbu kwenye akili yako, usije ukayasahau. Basi kikapita kipindi ni kigumu, sijawahi kuona. Nikawa sina rafiki, sina mtu wa kumtegemea, sina mtu wa kumweleza mambo yangu. Maana mtu yeyote ukimpigia simu anajua unampigia simu kwa sababu una matatizo, hapokei simu. Mungu akaanza kutufundisha kumtegemea yeye. Haikuwa rahisi. Nakumbuka kuna wimbo huu hapa nataka niuimbe, tauimba tu kidogo, ambao huu wimbo ulinijia siku hiyo nilikuwa kwenye maombi ya muda mrefu, nikaja nikafungua, hamna chakula ndani.
Amen.
Nikatafuta kwenye chombo cha kuwekea unga, nikakunguta kunguta kidogo unga, nikakoroga hivi kwenye maji nikanywa, tumbo likaanza kuuma. Alafu sijui nifanye nini, ukanijia huu wimbo.
Amen.
Na yasema haya kwa sababu Mungu alishanivusha sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana leo nimekuja hapa kuja kumshukuru Mungu.
Amen.
Nikisema nimekuja kumshukuru Mungu, mtu anaweza asinielewe. Mimi najua Mungu ametenda.
Amen.
Amen.
Kwa sababu nafahamu nilikotoka.
Amen.
Najua nilikotoka mimi.
Amen.
Huu wimbo nikaanza kuuimba. Mami, unakumbuka wimbo kidogo?
Amen.
Nikupe daftari hapa. Njoo hapa mama.
Amen.
Tuimbe wote.
Amen. Amen.
Njoo mama tuimbe wote.
Yes. Mama, mama.
Mama, mama, mama huyo,
Tumetoka mbali jamani.
Yes.
mama huyo.
Amen.
Amen.
Ndio maana nampenda sana huyu mama kwa swali nivumilia kwenye kipindi ambacho.
Amina, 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 amina. Amen.
Pokea maua yako mama.
Amina. Amen.
Nishaanza na fursa yako.
Makofi kwa ajili ya mama.
Amen. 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 Amen.
Yaani mimi mpaka nimesimama kusimama. Nikianza kucheza cheza kidogo kidogo wakati wimbo unaimbwa, amen.
Amen.
Simama pale ulipopiga makofi kwa ajili ya wimbo mzuri kabisa.
Amen.
Amina.
Huu wimbo niliuimba ukanijia nikautunga, yaani ukanijia tu kwenye hicho kipindi. Siku hiyo unakumbuka ulikuwa umeenda kwenda kuwasalimia nyumbani. Sasa nikabaki niko naosha vyombo sielewi, sijui.
Amen.
Ukanijia huu wimbo.
Kuosha vyombo.
Nilikuwepo hapo nilikuwa naosha vyombo, nakumbuka hiyo siku.
Amen.
Amina.
Ilikuwa mwaka 2016. Nataka nije niurekodi kwa sababu baadaye sana hautafaa tena kuuimba huu wimbo. Unakumbuka kuna siku niliwahi kuimba malaika wakanicheka. Siku malaika wakanicheka. Sasa hivi nauimba kama kumbukumbu.
Amen.
Amina.
Nauimba kama nini?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Amina.
Kimefika kipindi Mungu amekuwa mwema sana kwenye maisha yangu kiasi kwamba kokota anakokupeleka Mungu anakuwa mwema sana.
Amen.
Lakini haikuanza hivyo. Ngoja ni uimbe huu wimbo.
Amen.
Amen. Amen.
Nakumbuka. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri.
Amen.
Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri.
Amina.
Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Maisha yamekuwa magumu, chakula tabu, nguo nazo tabu, Yesu nikumbuke. Maisha yamekuwa magumu, chakula tabu, nguo nazo tabu, Yesu nikumbuke. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri.
Amen.
Huduma tabu, familia tabu, magonjwa hayaishi, mimi nifanyeje? Marafiki siwaoni, ndugu zangu wako mbali, nimebaki peke yangu, Yesu nikumbuke. Huduma tabu, familia tabu, magonjwa hayaishi, mimi nifanyeje? Marafiki siwaoni, ndugu zangu wako mbali, nimebaki peke yangu, Yesu nikumbuke.
Ulisema utanibariki, nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki, nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Huwezi sema uongo, ndiyo maana nasubiri. Najua ipo siku haya yatakwisha. Huwezi sema uongo, ndiyo maana nasubiri. Najua ipo siku haya yatakwisha. Ulisema utanibariki, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Ulisema utanibariki, nasubiri, wala sitokata tamaa, mimi nasubiri. Amen.
Amen.
Wimbo huu, Mungu akubariki mama. Mungu awabariki wote, mnaweza mkakaa.
Amen.
Wimbo huu ukawe maalum kwa ajili ya mtu yeyote anayepita kwenye changamoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Na akumbuke ya kuwa Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Ukipita kwenye changamoto ya namna yoyote, usije ukasahau ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Kikafika kipindi Mungu wa sasa akaanza kutufungulia milango kiasi kwamba mnaweza mkaenda mahali mkakaa tu, hamna kanisa wala hamjishughulishi na masuala ya kanisa, lakini mko vizuri. Mungu huwa anaenda anainua hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua.
Amina.
Amen. Amen. Amen.
Amina baba.
Natamani kuona Mungu aliyefanya kwangu afanye kwako zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nikiuimba nalia sana. Sasa hivi nauimba kama kumbukumbu. Ulishabaki kuwa kama makumbusho. Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo nimetoka hatua ndefu sana. Hebu naomba simu yako ya. Na leo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya hapa tulipopanga hapa, tulipo hapa, huyu mama wa mahali hapa ni mjane, lakini pia huwa na chama chao cha wajane. Yeye ni mwenyekiti wa wajane kwa wilaya hii ya Kisarawe. Sasa katika hao wajane nikawa naongea naye, akasema kuna wamama watano ambao wana familia zao. Hawa wamama watano hata chakula ni changamoto. Leo siku yetu ya kumshukuru Mungu, tukimaliza mahali hapa tutaenda kwenye hizo familia,
Amen. Amina baba.
tutapeleka kitu kidogo Mungu alichotujalia.
Amen. Amen.
Nani ananiunga mkono kwenye hilo?
Amina baba.
Na sisi tulifanyeje? Tufanye kitu kimoja. Hebu lete kalamu na daftari hapa, ili tunaweza tukaorodhesha kitu ambacho tunaweza tukapeleka hata kidogo kwenye hizi familia tano za wajane. Kuna kipindi nikiwa mlimani, nilikaa kwenye pango moja mlimani kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nimekaa kwenye pango moja mlimani. Kwa nini nilikaa kwenye lile pango pale Mwanza? Nilikaa kwenye lile pango kwa sababu sikuwa na makao. Mungu amekutoa anakupeleka. Tukaenda tukakaa kwa mtumishi mmoja tukafukuzwa. Sasa tumefukuzwa hivyo, wenzangu wana pa kuelekea, mimi nilikuwa sina pa kuelekea na tumefukuzwa jioni.
Mimi nikatafuta pango nikaenda nikakaa huko. Nikakaa kule kwenye ile pango kwa muda mrefu sana. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, kuna siku akaja mama mmoja mjane, alikuwa ni nabii yule mama. Akaniletea unabii. Akaniambia Mungu ataniinua sana kiuchumi.
Amina.
Akazungumza kwa habari ya huduma, akazungumza kwa habari ya uchumi, akazungumza mambo mengi sana. Kwanza akaanza kuzungumza historia yangu, baadaye akaanza kuzungumza mambo ya zamani. Mungu alikuwa amemtuma. Baadaye akaanza kulia. Akasema utakapoinuliwa utukumbuke na sisi wajane. Huwa kila nikienda Mwanza nikimtafuta simpati. Na imani siku moja ninaweza nikamuona.
Amina.
Kwa sababu maneno aliyoyazungumza kipindi kile yalishatimia yote.
Amen. Amen.
Na sala yangu na maombi yangu siku moja Mungu anikutanishe naye. Lakini kabla sijakutana naye, kwa sababu alisema Mungu atakapokuinua utukumbuke na sisi wajane. Tunaanza kufanya hiyo kazi.
Amen.
Amen.
Amina.
Tunaanza kufanya hiyo
Kazi.
Na mle pangoni nilikuja nikatoka baada ya pango likaanza kujaa watu, kwa sababu watu wakaanza kuleta wagonjwa tunaombea huko. Pango likajaa watu kiasi kwamba kukawa hakuna utaratibu, kukawa hakuna utulivu tena wa maombi. Nikatoka tena nikahama nikaelekea mlima mwingine. Sipate shida, leo sina mahubiri marefu. Leo mimi nimekuja kumshukuru Mungu.
Amina.
Maana nilikaa nikaanza kutafakari nikasema, ndio haya majina. Tumeletewa haya majina ya hawa wajane watano. Na kwa nini nataka tufanye kitu? Kwa sababu huyu mama alikuwa akiwasaidia, anafanya biashara zake, lakini ana mwezi mzima sasa amekaa ndani, alipata ajali akavunjika mguu. Sasa yeye alikuwa akiwasaidia chakula na wasaidia. Kwa tutasimama nao.
Amina.
Sawa?
Amen.
Amen.
Leo jamani, leo neno litakuwa kidogo sana.
Amen.
Amen.
Kwanza natamani tutoke mapema tukawaone hawa mama, na tunaweza tukavihemea vitu ambavyo tunaweza tukaenda navyo.
Amina baba.
Tunafika kwenye hiyo familia tunawakabidhi, tunamuomba, tunamshukuru Mungu, tunaenda kwa familia nyingine tena.
Amen.
Nilivyoanza kumtumikia Mungu haikuwa rahisi kwa sababu nashinda hata kusema.
Amina.
Amina baba.
Nawaombea siku zote nyinyi msipite kwenye mapito ya namna hii.
Amina.
Amen. Amen.
Mungu awasaidie tu, awape tu upako, lakini sio mapito ya design.
Amina baba.
Amina.
Hebu waoneshe hii picha, alafu unawauliza mimi niko wapi hapa. Haleluya.
Amina.
Angalia hiyo picha halafu unaangalia wote kwenye hiyo picha, unawauliza mimi niko wapi.
Kama huyu huko.
Kipindi hicho nilikuwa nakaa mlimani. Kipindi hicho Mungu alishanitoa nyumbani kwa lazima. Akanitoa kazini kwa lazima. Tukaenda kuishi kwa mtumishi mmoja tukafukuzwa. Wenzangu walikuwa na nyumbani kwao. Mimi sikuwa na pa kurudi sasa kwa sababu nyumbani nilishafukuzwa. Sasa narudi wapi? Mmeshindwa kutambua mama?
Sema. Mm. Yule. Yule yule.
Wamepatia,
Ah, ngoja nikuoneshe baba.
wanasema yuko,
Wanasema huyu hapa.
wanasema yuko.
Huyu hapa bibi. Ambayo ni
Mimi ni huyu niliyejitenga huku nina Biblia. Waoneshe tena.
baba huyu hapa. Mm.
Hao walikuwa ni rafiki zangu, walikuwa wamekuja kunitembelea.
Baba huyu hapa.
Kwa sababu baada ya kutimuliwa pale tulipokuwa tunakaa, mimi nikakosa namfuata nani sasa? Nikaenda kukaa huko nikiwa na maombi yasiyoisha. Walikuwa nakosea wote.
Wote wote amewaonyesha.
Jamani. Unaona hapo kwenye hilo pango nilikaa, yani pakawa kama nyumbani. Mpaka nikaja nikawaza hivi nije nipatengeneze hapo pasiwe panavuja. Baadaye sasa watu wakaja wakagundua kwamba kule pangoni huwa anakaa mtumishi wa Mungu. Tena ilikuwa siku moja nikiwa nimekaa mle, nikiwa maanake ilifika kipindi nikakaa kwa muda mrefu, hata nguvu ya kutembea ikawa haipo, nikawa ni mtu wa kulala. Wakaja watumishi fulani hivi, wakaja wakanisalimia, wakaomba, wakaomba. Walipotaka kuondoka, ile wanataka kuondoka, wakarudi. Wamerudi, wakaja wakaniambia hivi, tuombee, tuna mambo yetu hayako sawa, tuombee. Nikamwambia pigeni magoti. Nikainuka, nikawekea mkono, nikatamka maneno machache. Kwa sababu nilikuwa nimefanya maombi ya muda mrefu kiasi kwamba unakuta hata kuongea unapata shida. Nikatamka maneno machache tu, nikamwekea mkono yule kijana, alikuwa ni baba mtu mzima na kijana mmoja mdogo. Nikamwekea mkono yule kijana, nikamwambia, baba, angalia kule anakoenda kupata kazi akapate sasa. Anakoenda kutafuta kazi akapate sasa kwa jina la Yesu. Nikamwekea mkono na yule baba, nikamwambia, nikaomba tu maneno machache. Baba, katika jina la Yesu, ninaondoa migogoro kwenye ndoa yake katika jina la Yesu, amen. Nikamwambia nendeni sasa. Sasa kumbe walipokuwa wanatoka nyumbani mpaka wamepigana, yule baba amepigana na mke wake. Alafu yule kijana na vyeti vyake amekuja navyo kwenye begi, anaenda kwenda kuomba kazi, ila wameona wapite pangoni kwanza waombe. Kwa hiyo maombi niliyowaombea sijawatabiria, nimewaombea maombi nikawaombea kwenye point. Wakaenda, walipofika kwenye mlango wa pango wakarudi wakaniuliza, wewe kwani ni nani? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakaambia sasa ngoja twende. Wakafata na magodoro, wakarudi na wenzao. Baadaye wakaanza kuleta mpaka na wagonjwa wa kichaa. Sasa muda nilikuwa nimekaa kwa muda mrefu. Wakamleta mgonjwa mmoja wa kichaa ambaye walikuwa wanamuombea, ilikuwa ni wiki ya pili kanisani kwao. Walikuwa wanafunga na kuomba. Ilikuwa ni ukifika Mwanza kuna pango liko Igoma. Ile pango limeanzishwa na Moses Kulola miaka ya 80. Nimekaa sana pale. Nikapafanya kama nyumbani. Kwa hiyo wakaanza kuleta sasa, akaenda wakawajulisha kwamba bana kuna mtumishi kule pangoni hatumuelewi. Akikuombea yani anaomba shida zako. Anaomba yani kwenye point anakuombea matatizo yako tu. Twendeni mkamuone. Wakaja wengi wakambeba mpaka na mgonjwa mmoja ni kichaa. Alipofika kwenye mlango wa pango mapepo yakaanza kuanza, stop, stop, tupeleke huko, huko kuna tatizo, kuna hatari. Mapepo yakaondoka. Wamekuja kumfikisha akakaa.
Yuko vizuri tu. Akamwambia huyu ndo alikuwa anawasumbua. Mpeni chakula. Akaomba chakula, wakamfuatia chakula. Sasa ikawa kama kanisa mle pangoni. Tukawa tunakesha na watu mpaka 40. Maanake pakawa mimi nilichokuwa nahitaji, nilikuwa nahitaji kuwa na utulivu ili nimuulize Mungu hatima yangu ni nini. Ule utulivu sasa ukawa haupo tena. Baada ya utulivu kukosa, ikabidi nihame mlima. Nikahama mlima, nikaenda mlima mwingine. Kwenye ule mlima ndo nilienda hadi kwenda kuonana na mkuu wa anga. Unamfahamu mkuu wa anga? Siku hiyo nilikuwa kwenye maombi ya muda mrefu sana. Baadaye nikasikia sauti inaniambia hivi, kwa sababu ya maombi yako mkuu wa anga sasa anashuka. Mimi nikajiuliza mkuu wa anga ni nani? Mbona simjui mkuu wa anga? Nikawa napata usingizi, nasoma neno, napata usingizi, nasikia kama mtu ananigusa kwenye bega, omba usisinzie. Baadaye macho yangu yakafunguka, nikaona kama upepo unatoka juu, upepo unatoka juu, alafu ule upepo kuna kitu cheusi kwenye ule katikati ya ule upepo, ila nina usingizi mzito na niko peke yangu pangoni. Ndani ya muda mfupi akadondoka nyoka, mkia wake una matawi. Sijawahi kuona nyoka wa namna hiyo tena. Kichwa kimejifunga funga hivi, sikukiona kichwa. Akadondoka hilo pango, huku upande wa kulia kulikuwa na korongo refu. Akadondoka kwenye njia ya kutokea pangoni. Sasa kwa sababu nina maombi ya muda mrefu pangoni, siwezi hata kuinuka. Alafu ukiomba sana hata hofu huwa haipo tena. Unakuwa ulishatoka kwenye hofu za wanadamu. Alafu after all, hofu ya nini? Kwa sababu watu huwa wanakuwa na hofu kwa sababu wanayapenda maisha yao. Sasa kwa kipindi cha namna hiyo hata hauoni thamani ya maisha. Kwa hiyo hamna hofu yoyote. Nikamsonta hivi, nikamwambia kwa jina la Yesu. Yaani wakati namsonta mpaka mkono unataka kumgusa. Akasogea sogea tu kwenye jiwe akapotea. Nimeona mambo mengi mimi jamani. Nimeonana na vitu vingi. Ila Mungu aliyenitoa huko mpaka akanifikisha hapa, yeye ni Ebeneza.
Amina.
Ni nani?
Ebeneza.
Siku moja nikawa namuuliza Mungu, kwa nini Mungu uliamua nipite hivyo makusudi? Bwana akaniambia, ningekubariki mapema usingekuwa na upako. Akanipa neno. Unajua kuna maneno unaweza ukawa unayasoma halafu uyaelewe. Akanipa neno akaniambia kwamba hekima ya maskini hudharauliwa. Nilitaka udharauliwe mpaka na watoto wadogo, ili maisha yako yawe maombi tu. Hata nikikwambia maombi ya namna yoyote unafunga tu, kwa sababu hauna tegemeo jingine. Na kweli kipindi hicho maisha yangu ilikuwa ni maombi, kusoma neno, maombi, kusoma neno. Niliimaliza Biblia mara nyingi sana. Unaianza kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, mpaka inaisha. Niliimaliza Biblia mara nyingi sana. Maombi, kusoma neno, maombi, kusoma neno, maombi, kusoma neno. Kala paradisa mantarabaya. Kwa hiyo Mungu akaniambia hivyo kwamba ningekubariki mapema usingekuwa na upako, kwa sababu uchumi unapoongezeka watu wanaanza kukuamini hata kama hakuna kitu kinachoendelea.
Ndio changamoto ya uchumi. Basi nikamwambia Mungu asante. Ila mazingira Mungu aliyonitoa hayakuwa rahisi. Hayakuwa rahisi kabisa.
Amina.
Umeona nyinyi wenyewe hapa nimewaonesha picha yangu, mmeshinda hata kunielewa. Hayakuwa rahisi. Na wakati mazingira hayo yote yananipata, sio kwa ni Mungu aliifunga milango kwa makusudi. Kwa sababu kwa kipindi hicho kwenye utumishi nilikuwa natumika, nilikuwa na muda mrefu kwenye utumishi na nilikuwa na connection, nina watu wa kutosha. Watu wote wakakata. Ogopa Mungu akikwambia kwamba nataka upite kwenye mapito. Watu wote wakakata wakaondoka, kana kwamba wameambiana, wamepigiana simu, wote wakakata. Ukimtafuta huyu anakujibu vibaya, ukimtafuta huyu anakujibu vibaya. Nikabaki na Yesu. Unamkumbuka yule mwimbaji aliyeimba nimebaki na Yesu? Huenda na yeye alimkuta. Sio rahisi kupata ufunuo wa wimbo wa namna hiyo kama hajamkuta.
Kabisa.
Huenda yalimkuta, na yalipomkuta sasa, akiwa naimba hivyo hauwezi kuelewa kama haupiti kwenye hiyo hali, ila yakikukuta. Haleluya.
Amina.
Amen.
Kuna siku Mungu akaniambia hivi, kwa nini nakunyima watu wa kukuombea? Nakunyima watu wa kukuombea kwa sababu ya huduma ya mtu uliyerisi. Hakuwa na mtu wa kumwombea. Wewe ndio unatakiwa uwaombee watu.
Amina baba.
Na ndio maana nikapewa na kazi kwamba unatakiwa kunena kwa lugha masaa 7 kila siku, lakini pia unatakiwa kuwaombea watu wote, watu wote ambao wanajiunganisha kwenye huduma hiyo. Aliyekuja muombee, muombee, kila mtu umuombee. Kwa hiyo Mungu akaweka ndani yangu mzigo huo wa maombi, na namshukuru Mungu pia akanipa mke mwombaji.
Amina.
Na yeye sasa hayo maombi amerisi kwa mama yake, kwa sababu mama yake nimefanya naye kazi ya Mungu kabla sijamjua hata huyu mama.
Amen.
Mama yake mzazi tumefanya naye kazi ya Mungu. Mama yake ni mwombaji sana. Yeye sio mtu wa kusimama madhabahuni, macho yake yako wazi sana, ila yeye huwa anaenda kwenye mikutano, kama anaenda na watumishi wa Mungu, yeye anasimama kwenye maombi. Kama unafanya labda mkutano au semina ya siku 14, hizo siku 14 zote yeye anakuwa kwenye maombi, hali wala kunywa, anakuombea ili Mungu adhihirike kwenye ule mkutano. Ndio huduma yake.
Amina.
Lakini yule mama nikajifunza kitu cha ajabu sana. Anaweza akapiga magoti siku 3, anaomba mpaka anatoka mle, sauti haisikiki tena. Unaendeleaje mwanangu? Sauti ilishaisha. Namwombea sana mama yangu huyo, huduma yake na utumishi wake usiwe bure, ili siku moja aingie katika utukufu wa Bwana Yesu.
Amina. Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina baba.
Leo namshukuru Mungu mahali hapa kwa sababu amefanya mambo mengi mno. Nikianza kuhesabu hayatamkiki. Lakini pia kipindi kile Mungu alivyosema nitaufunga uchumi wako ili uwe na upako. Aisee, Mungu alianza kuachilia upako.
Amen.
Amina.
Amina.
Mungu alianza kuachilia upako mpaka ikafika kipindi Ukifika mahali inabidi uzuie kidogo, kwa sababu unaweza ukafanya mambo wakakukataa kabisa mpaka na wenyeji wako. Vinaweza vikafanyika vitu hata watu ambao wanaweza sikuelewe kabisa. Nakumbuka kule Mwanza kipindi, namkumbuka ile nani mama yule, mama Mtigwaza yule, ni mchungaji msaidizi kanisani. Sasa nikawa nawafundisha siku hiyo, tulikuwa tunasoma maandiko lakini tunayaweka kwa matendo. Tulipofika kwenye kipindi Paulo anahubiri, alafu akatokea mtu mmoja mchawi anamzuia mtu asiokoke. Akamwambia, mkono wa Bwana utakuwa juu yako, uwe juu yako kwa muda, utakuwa kipofu kwa muda. Yule mtu akawa kipofu pale pale, akaanza kutafuta mtu wa kumshika mkono. Tukaomba, tukasema hivi, nani anataka sasa hivi tumpige upofu kwa muda? Akatokea mama mmoja, tukaomba, macho yake pale pale, hii mboni ya jicho ikageuzwa ikawa nyeupe. Wangapi walikuwepo siku hiyo?
Amen.
Wewe ulikuwepo? Wewe ulikuwa hujaanza kuja kanisani?
Ilikuwa bado sijaja.
Ulikuwa bado hujaja.
Ndio.
Sasa watu wakaanza, nikawaambia mwangalieni kwenye macho yake. Wakawa wanapeleka mpaka, wewe mama ulikuwepo siku ile?
Ndiyo nilikuwepo.
Ulikuwepo?
Ndiyo.
Ulihakikisha
Ndiyo baba.
kwa macho yako?
Ndiyo.
Tena uzuri wewe alikuwa rafiki yako, si ndio aliyekushuhudia kuja kanisani?
Ndiyo.
Sasa wakawa watu wanahakikisha, wanapeleka mpaka, unajua kama mtu macho yanaona, ukipeleka kidole namna hii kwenye jicho lazima afumbe. Wakawa wanapeleka hivi kidole hafumbi, lakini hii mboni ya jicho imekuwa nyeupe. Nilivyoangalia mpaka mimi nikasema, mimi nilisema tu awe asione, lakini mbona hali imekuwa tata hivi. Sikutegemea atakuwa kama mtu mwenye mtoto wa jicho. Sasa watu wakaanza kuhakikisha, akiambiwa tembea, anaenda mpaka anaparamia watu kama kipofu kabisa. Watu walivyohakikisha, kanisa likaanza kulia. Walipoambia basi tumrudishe kwenye hali yake. Nikaomba mara ya kwanza hakuona vizuri. Tukaomba tena. Baadaye ndo akaanza kuona sasa. Pale pale Mungu akanionyesha mama mmoja alitoka, huyo mama ninayemsema alitoka mapema sana kwenda kumwambia mume wake. Sasa Mungu akanionyesha kama video. Maana tumemaliza tu ibada hivi akachomoka analia akaondoka. Mimi nikajua labda amejazwa Roho Mtakatifu. Kumbe ameenda mazima harudi tena. Nikaona kama video alipofika nyumbani akavirusha, mume wake alikuwa amekaa kama pale kwenye kochi. Akarusha vitabu hivi kwenye meza, alafu akakaa chini. Akamwambia mume wake, nimeamini wale watu sio watumishi wa Mungu, ni watumishi wa shetani. Akamwomba na msamaha mume wake kwamba mume wangu, naomba unisamehe, nilikuwa sikusikilizi kwenda kwa watu wa design hiyo, sasa nakusikia. Bwana akaniambia hivi, atatoka mapema sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunachelewa kuanza ibada. Tulikuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza tulikuwa tunaanza saa 12, ibada ya Kiingereza ambayo inaisha saa 2 kamili. Tunaanza sasa maombi tu. Alafu baadaye tunakuja tunaanza ibada kuu. Sasa Mungu akaniambia ondoka Jumapili saa 2 kamili. Kwa sababu ilikuwa ukivuka pale kanisani kulikuwa na kanisa la AIC mbele yetu. Ukasimame kwenye jiwe, kulikuwa na jiwe fulani hivi. Mtu akitaka kufika kuingia kwenye ile kanisa la AIC anazunguka jiwe. Ukasimame kwenye ule mzunguko wa lile jiwe, umsubiri atapita hapo saa 2. Maanake anakuja mapema kabla hatujaanza ibada kuu kule, ili apite watu wasije wakamuona. Nikaenda pale saa 12, nikaenda pale mapema sana. Naangalia saa, muda ambao Mungu ameniambia. Ilipofika saa 2 kamili niko mahali pale. Akaja anasalimia watu, ghafla akaniona ghafla. Sikilizeni niwaambie.
Kwenye miujiza huwa ipo ya aina kuu tatu. Kuna miujiza, kuna ishara na kuna ajabu. Miujiza ni nini? Miujiza ni jambo lolote linalofanyika ambalo sio la kawaida, maanake haliendi sawasawa na utaratibu wa wanadamu. Lakini miujiza ni rahisi kuzoeleka, na ndiyo maana miujiza watu wanaweza wakaikalili, wakasema hivi, huyu anaombeaga hivi, akianza kuombea hivi. Tunaona walimkalili Paulo, wakajua huyu akija huwa anatumia leso na nguo, wanaandaa kabisa. Akija ataziwekea mkono, halafu zinaanza kuponya magonjwa, zinaanza kufanya miujiza. Kwa hiyo muujiza ni rahisi kuubeba kwenye ufahamu wa mwanadamu. Ishara ni kubwa kuliko muujiza. Ishara ni jambo ambalo linafanyika, Mungu anataka aoneshe kwamba huyu mtumishi ni naye, ni wa kwangu. Nani ananifuatilia hapo? Ndio maana wakaanza na kumuuliza Yesu, unatenda ishara gani tupate kukuamini? Kumbe ishara inawafanya watu wamwamini mtumishi wa Mungu. Miujiza inawavuta watu kuja kwa Yesu, inawavuta watu maelfu. Miujiza inapofanyika huwa inawafanya watu waokoke. Ishara inawafanya watu wamwamini mtumishi wa Mungu. Yesu alitenda ishara, akabadilisha maji kuwa divai. Sasa ikivuka hapo inaitwa ajabu. Ajabu haizoeleki, na ajabu huwezi kujiandaa kwamba leo tutakutana na ajabu ya namna hii. Ukisha kuijua maana yake sio ajabu. Ajabu ni vitu ambavyo vinafanyika havimo kabisa kwenye utaratibu wa mwanadamu. Manake hata ukimwambia mtu yeyote kama sio wa rohoni atakataa mpaka atapiga chini namna hii, atasema jambo la namna hiyo haliwezekani, jambo la namna hiyo haliwezekani. Sasa inapoanza, Mungu anapoanza kuwainua, kuanza kutenda maajabu, hapo Biblia inasema watu waliwaazimisha mno, lakini hakuna mtu aliyesubutu kuambatana nao. Kwa hiyo kanisa kama bado ni changa, huwa haishauriwi sana kumsihi Mungu atende ajabu, kwa sababu akitenda ajabu kinaweza kikafika kipindi hata watu ulio nao wanakuangalia hivi, wanasema mm. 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 Wanaweza seme, mtu anaweza akasema hivi, hapa nikisema hapa huyu mtu anaondoka taratibu, anahama nayo maeneo. Kuna vitu vikifanyika ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tukaenda siku moja kwenye familia moja, mama mmoja ujauzito umetoka, ujauzito umetoka, tunasali nao, tukapigiwa simu, ujauzito umetoka, mimba ilikuwa ya miezi 8. Wameleta hapo mpaka na mkunga yupo anamsaidia hapo, mambo yako vizuri. Tumefika, waambie hebu tueleze hizo habari mnazozieleza. Wakaeleza, wakakaleta na kale kakiumbe. Sasa nakaangalia kale kakiumbe, moyo ukakataa. Kaniambia Mungu anaweza akafanya kitu, lakini hichi kitu kitakuwa ni cha ajabu, sio muujiza tena, ni ajabu. Sasa ajabu ndo watu huwa hawapendi. Nikaambia hivi, sasa taarifa iliyopo, ametoka mtoto wa shetani, wa Mungu yuko pale pale.
Amen.
Sasa ujauzito mpaka tumbo limeshakuwa flat hivi, mtoto ameshatoka. Tukaanza maombi, tulikuwa na Godwin siku hiyo. Ile familia, unajua yule mtu alikuwa ni katibu wa kanisa, lakini baada ya ile ajabu alihama kanisa.
Ndio maana huwa haishauriwi kufanya ajabu na watoto wachanga kiroho. Bora mkakomea kwenye miujiza, mnaombea miguu inanyoka, wanatembea, watu wanafurahi, wanamtukuza Mungu. Mkishaanza kuingia kwenye maajabu, kwa sababu upako haushindwi na chochote.
Amina.
Kuna mtu hajanielewa.
Amen.
Upako haushindwi na chochote. Kuna watu huwa wanaimba huu wimbo, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Mm.
Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Ngoja nikuulize, hebu mshike mkono jirani yako, muulize hivi, unakiamini ulichokiimba sasa hivi? Anasemaje?
Anasema anakiamini.
Anasema kidogo.
No. Huu wimbo watu huwa wanaimba, ila wengine huwa wanaimba hawaelewi wanachokiimba,
Mm.
kwa sababu anaimba ila huku akimwekea Mungu mipaka ya kibinadamu. Kumbukeni ya kwamba Mungu sio mwanadamu.
Mm.
Sasa tumeitwa kwenda kumwombea mtu, maanake kwenda kumshauri, ushauri wa kichungaji. Ujauzito umetoka na kiumbe kile pale, si ushahidi upo? Tukaanza kuomba mtoto mwingine wa Mungu aje tumboni saa hiyo. Atakujaje? We don't care, hataki maelezo, tunataka mtoto.
Amen. Amina.
Ndani ya dakika kama 5 mtoto akaja tumboni akaanza na kucheza, na mpaka leo wanaye.
Ajabu. Amina baba.
Amina.
Walipoliona tumbo limekuwa, mkunga akasema haya ni mambo gani haya? Akaja akashika hivi mtoto, anagusa kichwa cha mtoto, anagusa miguu ya mtoto. Familia wakadondoka chini wote. Hawakusubutu tena kuambatana na sisi. Ila walianza tu kuwa mtoto akiugua wanamleta. Maana hawajui hata huyo mtoto alikotoka. Hata mimi I don't care, mimi ninachotaka ni mtoto.
Amina. Amen.
Sasa kwa maelezo ya kibinadamu huo sio muujiza, ni ajabu. Kwa sababu ungekuwa ni muujiza, manake tungeuombea huo ujauzito unaotaka kutoka usitoke. Mungu akamfanyia muujiza, ujauzito ulikuwa unataka kutoka usitoke. Sasa kimetoka kiumbe hicho hapo, tunakikataa hicho, tunaanza kuomba sisi wa Mungu aendelee kuwemo. Unapotaka kutenda maajabu, ufahamu wako unatakiwa uwe kama umechanganyikiwa kwenye mambo ya kibinadamu, na usipende kuomba ushauri kwa mtu yeyote, kwa sababu ushauri atakupoteza huyo anayekushauri. Unaonaje ningeweza kuwaomba ushauri kwamba mnaonaje tukiombea hivi? Hakuna mtu angeweza kukubali jambo la namna hii, na wangeweza kujua hivi huyu mchungaji, wanaweza wakakuuliza hivi, ulivutaga nini kabla hujaanza utumishi? Kwa hiyo huwa hatutangazi, unaanza tu sasa hivi taarifa ya habari iliyopo, maombi yanaanza namna hii. Kwa hiyo wale watu watakuwa wanajua hiki kitu hakiwezekani, wanakalia hakiwezekani. Ndani ya dakika 5 wanakiona kile ambacho hakiwezekani kabisa, na hawatakuja kuwa na maelezo ya namna yoyote. Hata mtu akiwauliza maelezo hawatatoa.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kwa usalama wao ikabidi wahame kanisa. Unaona sasa, ile stage ya kwanza miujiza inawavuta watu, ishara inawafanya watu wa kuamini, maanake sio kali sana, inawafanya watu wa kuamini. Ukienda kwenye ajabu unavunja sheria zote walizowahi kuzisikia. Sasa hapo unaanza kukosa marafiki.
Wewe unataka Mungu akutumieje? Yaani Mungu wa ajabu, ajabu. Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu. Umekielewa lakini ulichokiimba?
Amen.
Sema Mungu wa ajabu, ajabu, ajabu.
Ajabu.
Mungu wa ajabu, ajabu. Siku moja kuna nabii mmoja Marekani, alishakufa miaka ya zamani.
Hakuna pa kukaza.
Alikuwa anapenda kuwinda. Alikuwa anapenda kula nyama na kwenda kuwinda, ilikuwa ni hobi yake. Sasa amewinda toka asubuhi na anashuka, anataka arudi kwenda kufanya kazi ya Mungu. Wanyama hawapatikani. Akasema isiwe tabu. Akasema katika jina la Yesu, mnyama njoo hapa. Yule anasema amen. Mnyama akatokea akapiga risasi akabeba. Katoka wapi? Kuna maelezo. Ajabu huwa haihitaji maelezo, maana ukijaribu kuielezea huwezi kuiweza.
Mm.
Siku moja nikawakuta watu, unajua waanzilishi wa makanisa wanaoanzisha imani, ukisoma historia ya kanisa huwa ni watu wa ajabu sana ambao Mungu anawapa neema kubwa kwa ajili ya kubeba uamsho. Lakini wanapokuja kufa wale watu, ule uamsho huwa unazima, unakufa. Siku moja nikawakuta watu wanajadili. Unajua mimi niliwahi kuitwa kwenye kikao pia. Ninaulizwa hivi, kwa nini nawadanganya watu Mungu anaponya ukimwi? Lakini walioniita ni maaskofu wa Assemblies. Unajua makanisa Assemblies of God aliyeanzisha makanisa Assemblies of God, nafikiri hata hawajawahi kusoma historia ya kanisa. Kwa sababu wakiyaona matendo aliyoyafanya yule mwanzilishi wa Assemblies of God, wasingeweza kushangaa vitu vidogo kama HIV. Wewe umeconnect mtandao hapo.
Ndio.
Leta hapa tu search. Ingia YouTube. Nataka nikuoneshe kitu hapo. Yaani Mungu wa ajabu. Na kama una bando, una simu kubwa, andika tu Azusa Street. Azusa. Kwa sababu mwanzilishi wa Assemblies of God walikuwa na fellowship yao kwenye mtaa wa Azusa, kwenye mji wa Los Angeles nchini Marekani. Azusa Street Revival. Ehe. Ifungue hii hapa ya pili sasa. Alafu waoneshe watu. Yaani Mungu wa ajabu ajabu. Azusa Street Revival. Hebu iweke hapo. Funga hapa kidogo hivi. Broadcast hapo. Yaani Mungu wa ajabu ajabu. Ajabu, Mungu wa ajabu ajabu. Ajabu. Na hapa tuirudishe kidogo, samahani. Ili paonekane vizuri. Mimi niliitwa kwenye kikao hicho. Naulizwa hivi, kwa nini unadanganya watu kwamba Mungu anafanya ukimwi? Nikaomba msamaha wale wazee, kwa sababu nikaangalia kwamba hawa wazee tukianza kuongea hatutaelewana. Sasa ili tuelewane, apatikane mtu mmoja ashinde. Nikawaambia tu hivi, wazee, naomba mnisamehe, lakini Kaambia mimi ni kijana wenu, naomba mnisamehe, ila sijawahi mimi kuugua HIV. Wanaoombewa ndo wanasema wenyewe wamepona. Sasa utamkataza mtu kutoa ushuhuda ambaye alikuwa anaumwa na amepona? Ulishawahi kuona mtu ambaye Mungu amemtendea, alafu ukimzuia kutoa ushuhuda kanisani atatoa kwa jirani? Yaani Mungu wa ajabu, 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 Mungu wa ajabu, ajabu. Chapo, alafu hiyo inakonektiwa moja kwa moja. Naweza nikawa nahitaji pia na mistari unaniwekea. Sasa hao wazee wa dini wapo chini ya dini ambao hawaijui, na ikiwezekana huyo mwanzilishi, wale waanzilishi hawawafahamu kabisa. Laiti wangemjua yule mwanzilishi, wangeniambia kijana, ongeza juhudi, haujafikia vizuri kwa yule mwanzilishi wa Assemblies of God. Niwekee hicho kitu. Connection zote mwe mnazifanya mapema
Sawa.
ili msije mkalilia muda wangu. Leo tunataka tukaone na wajane. Chap chap. Chap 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 chap. Sasa nataka uone hawa wazee mambo waliokuwa wanayafanya, alafu upime na vitu vinavyofanyika sasa hivi wanavyosema watu ni miujiza.
Connect huko lazima.
Umekubali?
Mpaka awe na bando. Ndo nataka nitumie bando.
Chap chap, mtumie bando chap.
Au ngoja niunge baba.
Weka kwa kutumia laini ya wakala. Chap. Haikubali kuunganisha kwenye wifi.
Ndiyo baba.
Inakataa kwenye wifi.
Huku ndo tunawasha hotspot.
Ah, okay.
Angalia namba nitajie. Namba yako.
Haya, muunganishie kwa kutumia wifi chap. Kwa kutumia mwekee bando. Yaani Mungu wa ajabu, ajabu. Ajabu, Mungu wa ajabu, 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 ajabu. Mungu wa ajabu, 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 Mungu wa ajabu.
Kwa hiyo hapo unafanyaje?
Tayari?
Bado lipo baba, inaonyesha.
Eh?
Kuna GB 3.
Kuna jibi tatu.
Nadhani mtandao wa Halotel utakuwa unasumbua. Mbona mtandao uko slow?
Sasa kama mtandao unasumbua. Hapo inafunguka Elisha. Unaona mambo anayoyafanya huyo mzee?
Hatuchomele.
Kwanza naanza naombea mtu ambaye hana mkono. Huyo mtu anayeombewa alipata ajali kwenye ujenzi, ni fundi ujenzi huyo. Alipata ajali kwenye ujenzi akavunjika mkono, mkono ukatoka. Kwa hiyo hapo mzee wa watu huko anacheka, anaomba huku mkono unaota kwenye kamera. Mkono unaota.
Naota kabisa kweli.
William J. Seymour. Huyu ndio aliyeanzisha fellowship. Hii fellowship, yani kikundi cha maombi, ndio kikaja mpaka wakaja wakajiuliza, mbona hili ni kanisa gani? Hatuelewi. Wakasema this is the Assemblies of God. Huu ni mkusanyiko wa Mungu. Maana yake hapa ni watu wa Mungu tu wako hapa. Sasa baada ya hapo ndipo makanisa ya Assemblies yakaenea. Tukapata Tanzania Assemblies of God, Kenya Assemblies of God, Zambia Assemblies of God, Rwanda Assemblies of God.
Yote ina bando.
Aha.
Started going out. In about 4 inches, the flesh started growing around it.
Tunazo nyingi hapa.
And he said, I sat there, it took only seconds, but to him, it was slow motion.
Hapa mnaona hapa?
And he watched it as it just grew out.
Hebu irudishe.
And he said, then he watched the fingernails appeared all of a sudden. This man started talking about.
Hawa watu mpaka nimewaandikia vitabu, nimeandika kitabu cha Azusa Street Revival mwaka 906.
And he looked up and said, y'all want to have he said, the man waved you out.
Huyu hapa ndio mwanzilishi wa makanisa Assemblies. Mnamuona?
He said, where we're going to.
Kaletwa huyo mtu ambaye mkono mmoja haupo.
And he laid his hands on his looked down and said, Brother Tommy, I could look down into that
Cheki huu hapo mkono unaombewa. Huwa unaota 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 mpaka viganja vikatokea.
He said, he said, the bone started going out in about 4 inches. The flesh started growing around it. And he said, I sat there, only seconds, but to him, it was slow motion.
Umeelewa sasa? Na ilianzaje?
And he watched it as it just grew and
Huyu ni mtu wa pili kuombewa. Mtu wa kwanza alikuja akiwa na shida ya kisukari, mguu wake ulishakatwa.
his chin
Alivyoanza kumwombea kwamba amuombee na mguu mwingine usikatwe, wakaanza kusikia kuturu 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 kwenye nguo, mguu ukaanza kuota, ukaota mpaka ukawa na vidole.
but you could hear bones popping, and his chin started coming.
Mambo yakawa mambo hapo.
And just in a few minutes,
Unaona, huyu
and he said, yes, I was little kind of
hapa amefika mpaka Afrika, huyu anayeombea mtu mwenye sikio huyu.
Sister Connie saw her come in with a bloody bandage over her ear. And she said, you could see she was in some.
Alichokifanya huyo mwanzilishi, watu wote aliokuwa nao wakawa watumishi.
So she went up told her what had happened. She said,
Sio kama unanielewa?
Amina baba.
Manake aliwachilia hiyo neema ikawa kwa wote. Unaona huyu hapa anaombewa na shida ya sikio.
I said, oh, I tell Tina and then
Anaambiwa toa mabandeji hayo, umetoka hospitalini, anatoa bandage hapo anakuta sikio limesharudi liko sawa.
her eyes. That was her ate up yellow.
Toa.
She said, the ear, a brand new ear. He said he had a big handkerchief hanging down over his
Mwingine huyu hapa alikuwa na uvimbe.
smelled too good.
Kwa hiyo kesi kama za uvimbe, mtu sijui analeta uvimbe wa kansa, hazifiki kwa mchungaji.
He said he picked up
Hizo ni kesi ndogo ndogo za vijana kule, wasafishaji kule wanamaliza kazi.
come out,
Amen.
hung down on his side.
Amen.
And he said, so he put
Kule kwa mchungaji anafika mambo ya msingi.
down and his hand on it and started praying, and he could feel his hand going in.
Aya, anaombewa chapu kidogo.
And all of a sudden he says, there was nobody, so he just grabbed it, picked it back up. There wasn't even a hole.
Uamsho ule ulipoanza kwenye mji wa Azusa,
Closed up. His entrance
dunia ikasikia, watu wakawa wanatoka kutoka mbali kwenda pale kupeleka wagonjwa wao na wengine kwenda kuombewa.
closed up. Fine.
Unaona huyo naye ni kipofu, ameelekezwa tu.
So he had more What
Amekuja hapa akakapamia katoto, anataka kuja kuombewa na mchungaji, anaambiwa mambo yasiwe mengi, akapigwa paa hapo hapo.
I want people to come in here and to get healed. He said, I want my eyes healed. He said,
Tunataka uamsho wa hivi kwa jina la Yesu.
Amen. Amina baba.
Hatutaki story.
the stench of
Story zinachosha. Story zina jamani.
Amen.
I need power.
Amen.
Kalepaladoza mantarabaya.
he established a church there. Had hurt his leg in a football game, and he had it in a cast. Well, when I was speaking, I
Mimi ni mwalimu wa chuo cha theolojia. Yachukua hayo majina.
Amina.
Ni mwalimu na ni mkurugenzi wa chuo cha theolojia. Theolojia isipoangaliwa inaharibu wito wa Mungu. Kwa sababu kuna watu wanajua wakisoma wamemsomea Mungu, wamemwelewa na wakamuweka Mungu kwenye utaratibu wao wanaojua wao. Theolojia ni nzuri sana kama ikisomwa na mtu anayejua hivi, anachuja, Kwamba hiki kiko sawa, hiki nabeba, hiki hakiko sawa, hiki nakiacha. Ila akienda kwenda kusoma theolojia, mtu ambaye hawezi kuchuja mema na mabaya, halafu akakutana na walimu wa ovyo. Kwa sababu mimi walimu wengi walionifundisha theolojia walikuwa wanakataa maombi. Wengine mpaka wanakufundisha mkao, namna ya kuombea pepo, usitoe sauti kubwa. Nasema pepo toka kwa jina la Yesu. Wewe unamjua pepo akichaa? Pepo akichaa anaweza kalarua na nguo zako. Siku moja nilikuwa naombea mahali, niko maeneo ya Nyegezi, naombea watu, mara karuka kichaa, karuka geti akaingia mle, akachukua stuli akataka aanze kupiga watu. Amechukua stuli anataka aanze kupiga watu. Baadaye ananiambia, wewe ni unajifanya nani? Wewe mchungaji, leo nakuua. Akachukua stuli, akitaka kuiponda ile stuli, unasema kwa jina la Yesu, inadondoka stuli. Akaruka teke, akiruka teke, ukisema kwa jina la Yesu, teke lake linaenda hivi. Akaanza kuuliza, una nini wewe? Una nini? Leo nakuua. Akirusha ngumi, ngumi inaenda hivi. Mwisho akaona hapa ni kukimbia, akaanza kugonga geti. Alivyopiga geti kwa mara ya kwanza, mguu wake ukachanika chanika, nondo zile zikajikunja kwenda nje. Nikasema kumbe hii force ingenikuta hapa ilikuwa ni hatari. Nilikuwa napoteza maisha. Maana huyu mtu alikuwa anamaanisha alipokuwa anasema nakuua. Nikaliombea lile geti, geti linakuwa na damu ya Yesu, linakuwa moto hilo geti.
Amen.
Akajaribu kurusha kwenye geti, akashindwa kurukia geti. Akasema leo niko na wewe mpaka nakuua. Nje watu wamejaa. Huyu mtu alikuwa na nguvu, huwezi kumkamata hivi hivi, ila mnamkamata kwa kutumia nguvu za Mungu.
Amen.
Manake anaombewa na mtu mmoja na hafanyi chochote. Sikiliza, kwa Mungu kila kitu kinaweza.